Hivi ni kwa nini jana ulikuwa unaongea na James kwa namna ile?
Nilitaka kukuambia, lakini kabla ya mambo yote, kuna mtu nataka uonane naye kwanza.
Unajua Kabili, sikuelewi. Kama mambo yameshakuwa hivi, kwa nini usiachane naye tu kuliko kuendeleza vurugu na chuki zisizokuwa na msingi wowote?
Wewe nipe maelezo yake kwa mdomo tu au picha yake.
Sina picha yake.
Usiseme kutuharibia, sema kwa kuharibia. Kwa maana kati yetu wewe ndio uliyefaidika zaidi.
Hata wewe unafaidika James. Sina kulipa.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke kuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi
Unasemaje?
Amekufa.
Umemuua?
Sikudhamiria James. Tulikuwa tunabishana, nilimbembeleza sana asiende, lakini hakunielewa. Na mimi nilijaribu kumzuia, lakini alianguka na kujigonga kafa. Yaani wewe mjinga nusu ni uwe.
Fanya achama bana.
Nimeshiba.
Umeshiba wewe, mtoto wangu hajashiba.
Ah, basi mlishe mtoto wako sasa.
Yupo tumboni mwako. Hem, kula bana.
Sitaki, ndo mlishe.
Ana. Usinifanye nikakulisha kwa kukukaba nikubane pua hivi kama mtoto anakunywa uji.
Nimeshiba kweli bwana.
Jitahidi kula bana. Mtu mwenyewe wewe ukisikia harufu ya chakula tunaanza kutapika. Kula hata ya matunda basi.
Hii ya mwisho.
Ukishakula ndo tutajua ya mwisho au ya kwanza. Afu mwanzo ulikuwa unapenda ndizi wewe. Au ndizi gani ulikuwa unaipenda wewe? Umeona faida ya kula ndizi sasa, tayari una mkungu hapo.
Bwana, nimekuambia ni ya mwisho, sitaki bwana.
Kula kidogo bana.
Sitaki.
Tumalizie hizi zilizobaki.
Usifikiri umeona mzimu James. Ni mimi ukuniua.
Basi ondoka nyumbani kwangu. Kama sikukuua muda ule, basi naweza kukuua sasa hivi.
Relax James. Mimi sihitaji kuendelea kugombana na wewe, kwa sababu mimi na wewe wote ni mapartner.
Sina upartner wowote na muuaji kama wewe. Na nikitoka hapa naenda kukushtaki polisi kwa mauaji ya Suzi.
Nenda nikufanye na wewe kuwa mshirika wangu.
Unamaanisha nini mshirika? Sijamuua Suzi mimi. Nampenda sana.
Mimi na wewe ndo tunalijua hilo, lakini watu wengine na polisi wala hawalijui hilo. Ukienda kushtaki huko polisi, si unaikumbuka ile audio ambayo ipo kwenye simu ya Suzi eh? Nitaipeleka kituoni kama ushahidi wangu, na nitasema kwamba mimi na wewe ndio tuliomuua Suzi ili kukwepa siri zetu kufichuka. James,
Sikujua kama wewe ni mnyama kiasi hiki sweet.
Mimi na wewe ni sawa James, wote ni wanyama wanaoishi kwa kula nyama za wanyama na wala sio majani. Kwa hiyo usishangae sana, kwa sababu hii ni vita ya nyika. Utafunga mdomo wako na kufanya kazi kama awali, na ole wako ujaribu kunyanyua huo mdomo wako. Nitakuzamisha kwanza wewe au tutazama wote James. Maliza kuomboleza msiba mwanamke wako. Kesho nakuhitaji kazini kama kawaida. Alafu uje na mpango mwingine wa kumtoa Ana kwa Kevi. Na muhitaji kijakazi wangu akiwa active.
Nitakuonyesha. Labda mimi sio James Mr. Plan.
Nitakuwa mjinga sana kama nikiweka ufunguo wa kitanzi chako hadharani, James. Nimeuficha mbali sana ambapo huwezi kuikuta. Haya, tukae patina wangu. Bado umenuna? Mimi naona itakuwa vizuri zaidi kama tukipatana kuendelea kuongea kama zamani. Nafurahia sana ububu wako, lakini hapa nahitaji habari za kunifurahisha. Aya, naomba uanze kuongea kabla sijakasirika, James.
Niliongea na Kevi. Amekubali maneno ya Kabili kwa mimba sio yake.
Ni habari nzuri. Uliongea naye lini?
Majuzi yale nilipokuta simu ya Suzi ndio nilipokuja kukuambia.
Yaani mimi nakosa usingizi usiku, kumbe wewe unalala na habari nzuri kama hizi kuchagoni mwako. Na iwe mwanzo na mwisho. Nina kazi kwa ajili yako James. Hakikisha Kevi anamfukuza nyumbani kwake leo hii. Utafanikiwaje? Mimi sijui.
Sawa. Hivi umeenda kumuona Sweet?
Bado kaka. Si unajua ni jinsi gani nilivyochanganyikiwa. Hapa penyewe kuniona kwako nimekuja kutafuta ushauri.
Hakuna cha kufikiria. Hiyo mimba ya Ana sio yako. Mimi naapa haki ya Mungu. Usimpuzie mwanao kwa mtoto asiyekuwa wako. Utajuta, mimi nakwambia rafiki yangu. Muondoe kabisa nyumbani kwako, yani asikuumize kichwa huyo.
Tatizo ameng'ang'ania na hataki kabisa kuondoka.
Mwanamke anakushindaje nguvu Kevi? Mkumbushe namna alivyokuacha. Au mwambie mkapime vipimo vya DNA uone kama hajakimbia.
Kweli kabisa James. Inabidi nifanye maamuzi ya maana. Kuja kwake yeye kusije kuniharibia malengo yangu. Naenda kumtoa kabisa.
Huo ndo wanaume sasa.
Lakini upo sawa kweli? Unaonekana kama umepoteza nuru hivi. Vipi, unaumwa?
Hapana rafiki yangu, ni uchovu tu. Niko sawa.
Basi sawa kaka. Mimi nikuache upumzike.
Sawa, karibu.
Stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi.
Inabidi urudi nyumbani kwako kwanza kwa muda.
Kwa nini?
Inavyoonekana Sweet alimtuma James aje aniambie nikuondoe hapa. Sasa mimi nataka Sweet ajue kuwa tayari nimeshakutimua.
Hapana. Itakuja kama Sweet akihamia hapa.
Sitamruhusu ahamie hapa ndani. Wewe nenda tu, usijali, sawa? So unajua hii ndio njia pekee ya kupata tunachokitaka.
Hapana Kevi. Mimi siwezi kuondoka. Sitaki kumpa nafasi nyingine yule ibilisi. Kwanza tujue amepanga kufanya nini.
Basi sawa. Jioni itabidi mimi niende nyumbani kwake. Najua kabisa James atakuwa ameshampa taarifa kuwa nimekufukuza. Na ili kumhakikishia kuwa bado niko upande wake, inabidi niende kwake. Na nitatafuta kila mbinu ya kumtoa nje ili mradi mimi niweze kutafuta simu ya Suzi.
Sawa, lakini kwa makini.
Usijali, hawezi kunifanya kitu chochote. Nitahakikisha namuondoa Sweet kwenye maisha yetu kwa ajili ya usalama wa familia yetu na mtoto wetu pia. Mbona kama kuna kitu kimevimba hapa au kameweka mguu? Eh?
Nimeongea na Kevi, kaniambia anaenda kumtimua Ana.
Haya ndio mambo sasa. Hivi utaendelea kununa mpaka lini James? Nilichokifanya mimi ni kuzuia siri yetu isitoke. Kuwa mkweli hata kwa mara moja James. Unadhani Suzy angeendelea kukaa na wewe hata ungemuomba msamaha? Kama alijikusanyia ushahidi na kuja hapa kunitishia, unajua fika hawezi kuwa na wewe James.
Ningeendelea kumuomba msamaha mpaka anisamee, hata kama ningeachana naye. Sikuwa na lengo la kumuua ili kuziba mapengo yako.
Hebu tuache kugombana kwa maji ambayo yashamwagika James. Tunatakiwa kuangalia upande mkubwa kwa faida yetu sote.
Sioni kama nafaidika kitu chochote. Zaidi wewe ndio unaifaidika. Nilipanga kuachana na mambo yako baada ya kumuondoa Ana kwa Kevi. Na kwa sababu ameondoka, sina tena kazi kwako. Jitume tu mwenyewe, mfanye Kevi akupende. Na asipokupenda, basi jua huna mvuto kama wewe mwenyewe unavyojisifia.
Sasa umeanza kunikera James. Ulikuwa mtiifu, lakini naona huyu Suzy ameanza kukuambukiza virus mbaya, si ndio? Nisikilize James. Utakuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Huwezi kuondoka kwenye maisha yangu. Utakuwa hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa dahari. Kunipa ushauri pale mambo yakiwa magumu. Sasa ole wako ufanye ujinga. Nitakufyekelea mbali na nitasahau kama mimi na wewe tuna urafiki. Haya, umeiona?
Ndiyo, asante.
Ondoka, ushaniharibia mudi.
Hello. Unajua ni kwa nini natabasamu? Jambo ni dogo tu. Download sasa pale Play Store Simulizi Maxi kwa hadithi nzuri, nono, tamu, mikasa mbalimbali ya maisha, hadithi za ushirikina, uchawi, mapendo, huba, vitu kama hivyo. Ni Simulizi Maxi pale kwenye Play Store. Download sasa ili ambatane pamoja nami katika ulimwengu huu wa kutabasamu. Jambo hapa ni kutabasamu tu, tabasamu ndio mpango mzima. Cheka wewe ufurahishe maisha.
Usibaki nyuma, pakua Simulizi Max sasa.